Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania limetangaza kuanza kwa kanuni mpya za usalama barabarani nchini kote kuanzia Aprili mosi mwaka huu. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, kaimu kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania Johansen Kahatano amewataka madereva nchini kote kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo pale ukaguzi utakapoanza.
Kanuni hizi zina sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni inayowataka madereva wa daraja E, kwa maana madereva magari makubwa ya mizigo, kulazimisha waende shule kabla ya kupata daraja hilo la leseni. Sehemu ya pili ni inayowataka madereva wa magari makubwa ya mizigo na abiria kurudi kwenda shule kabla ya kurenew leseni zao, yani kwamba kila baada ya miaka 3 inatakiwa madereva hawa warudi shule wakasome, alafu wajaribiwe ndo waendelee na kazi ya udereva. Sehemu nyingine ya tatu ni hiyo ambayo inampa mamlaka mkuu wa jeshi la polisi pale anapombaini dereva ambaye ni hatarishi katika uendeshaji kumnyang'anya leseni yake na kumtaka arudi shule, na akitoka shule inabidi aje ajaribiwe upya.
Tuendelee na Kurasa. Shirika la kimataifa linaloshughulika na watoto la Save the Children limesema bado mtoto wa Kitanzania anakosa haki ya msingi ya kupata elimu pamoja na huduma sahihi kufuatia kulelewa na ndugu badala ya mzazi mara tu baada ya mzazi wa watoto kufariki kutokana na sababu mbalimbali. Mkurugenzi mkazi wa shirika hilo Steve Thorne amesema hayo leo wakati alipokuwa akizungumza na baraza la watoto kutoka mikoa 7 ya Tanzania na kuongeza kuwa shirika hilo sasa litaongeza wigo mpana zaidi wa ufanyaji kazi zake kwa lengo la kuwafikia watoto wengi zaidi.
We are constantly discussing with donors and with other partners and with government continuing needs and gaps that exist. And there are a number of conversations that we are having with the government around some further resources, which if we are successful in securing them, would mean we would be expanding our work into other regions.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Muungano wa Jumuiya ya Hifadhi za Wanyamapori nchini Tanzania imeiomba serikali kuhakikisha wananchi wanaoishi maeneo ya hifadhi wananufaika na rasilimali zilizopo ndani ya hifadhi hizo pamoja na kusimamia urejeshwaji wa faida inayotokana na rasilimali hizo. Akizungumza katika mkutano wa pamoja kujadili rasimu ya katiba inayopendekezwa na maslahi ya jamii inayoishi katika hifadhi hizo, mwenyekiti wa jumuiya hizo Amiri Salum Mataka amesema serikali imekuwa ikichelewesha kurejesha fedha zinazotokana na mapato ya hifadhi na hivyo jamii kutonufaika kwa wakati.
Ni maboresho kwa sababu tunao katiba ya zamani, lakini kutokana na katiba hiyo ya zamani tumevipitia baadhi ya vipengele tukasema hivi tuvitoe na hivi tuviboreshe. Sasa huu ni uboreshaji wa katiba ya zamani.
Kwa upande wa serikali mnataka ifanye nini sasa
Kuhusu
kuhusu nyinyi ambao mnashughulika na maeneo yale ya hifadhi?
Ya upande wa serikali, kwanza tunaomba kwamba serikali watutambue kwamba sisi ndio wenye mali hizi na tunastahili kuzitumia hizi na kuzitumia kwa maana wanyama wenyewe pamoja na zile fedha ambazo tunazipata kutoka na vyanzo vyetu vya mapato.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia utazamaji muru wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.